Nikasema basi nitafutie usafiri nikimbie nyumbani, niende nyumbani.
Sawa.
Basi nikawa nimepatia usafiri nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia mke wangu hali imezidi kuwa mbaya. Sasa imefika usiku nikamwambia basi nitafutieni maziwa. Nikawa na hisia sasa haya itakuwa ni nini?
Madonda tumbo.
Madonda tumbo. Kwa sababu dalili zote nilikuwa nazisikia ni madonda tumbo. Nilikuwa nakuangua sana. Basi nikamwambia nitafutieni maziwa fresh haya. Wakanitafutia, wakaniletea, nikawa nimekunywa. Ndio kidogo nikasikia nafuu. Baadaye wakanitafutia asali, nikamwambia nitafutieni asali na mayai mabichi, nikawa nimekula. Baadaye ndio nikasikia nafuu. Lakini ilipofika usiku kama saa 7, hali ikawa mbaya zaidi.
Ikarudi.
Yaani ikarudi hali kuwa mbaya mpaka nahisi kabisa roho inachomoka.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi nikaagiza gari, nikamwambia niagizieni gari. Nikapiga simu mtu mmoja, dokta mmoja akaniagizia gari. Gari kama imenichukua ikanipeleka mpaka Baptisti pale Kigoma mjini. Fika pale Baptisti wakanipima, wakasema kwa vipimo hivi tunavyopima hatuoni madonda tumbo moja kwa moja, lakini kuna vipimo ambavyo unaweza ukapima vinaitwa endoscope. Vipimo hivi vinapatikana ni vya kumeza. Una vinherit. Kwa vile inaitwa endoscope. Ukikameza kale kanaingia paka tumboni, kanapima kuanzia kila kitu paka tumboni.
Sawa.
Kwa hiyo kanaanza kakaonesha kila kitu. Kwa hiyo akaniambia ukipima haka unaweza ukagundulika kama ni kweli ni madonda tumbo, lakini dalili zote tunazoziona ni madonda tumbo.
Sawa.
Kwa sababu madonda tumbo yako aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna peptic ulcers, gastric ulcers na hasa aina mbili, peptic ulcers na gastric ulcers.
Sawa.
Kwa hiyo kama ni gastric ulcers imetokana na nini? Na juice. Hii juice ambayo ni gastric juice imeunguza utumbo. Sio rahisi kwa sababu peptic ulcers unaweza kuta ni H.
Sawa.
pylori, wale wadudu ndio wameshambulia.
Sawa.
Kwa hiyo wale paka pale wanaweza kupima kwa kutumia vidole dawa H. pylori kit.
Sawa.
Wakitumia H. pylori kit zile wanaona vizuri.
Sawa.
Sasa wakapima ile wakawa hawaoni, wakasema inawezekana hii ni gastric ulcers. Kwa hiyo inabidi upime kwa H. pylori. Lakini wakaniandikia dawa za kutuliza maumivu haraka. Kwa hiyo nikaenda Kigoma Pharmacy nikanunua zile dawa, nikarudi tena nyumbani, nikapata nafuu. Nilipomeza tu nikapata nafuu. Nimerudi nyumbani, kwa hiyo hali ya madonda tumbo ikawa imenitesa mpaka nilipotoka kule Kigoma mjini mpaka kuja huku.
Sawa.
Nilipokuja rasmi huku nikiwa bado naumwa madonda tumbo toka mwaka 2018. Mimi nilikuwa sili, ilifika kipindi sili maharage, sili dagaa, yaani naishi kwa masharti.
Mhm. Sawa.
Hali ni ngumu. Lakini nikawa nasema, namwambia Mungu, kwa nini Mungu umeruhusu mimi niugue madonda tumbo? Na wakati unajua kabisa mimi ni mtumishi wako na umeniita nikutumikie. Tawezaje mimi kufunga na kuomba? Mpenzi mtazamaji na mtangazaji, madonda tumbo ni kweli mimi naweza nikasema kwamba kwa sababu ni ajenda ambayo Mungu alikuwa amenipa.
Sawa.
Hakuruhusu ugonjwa tu kwa hasara, kuna kusudi ambalo naenda kulizungumza hapo mbele.
Sawa.
Ndio ile ambalo nimezungumza. Sasa mtu afuatilie mwanzo mpaka mwisho ilivyokuwa.
Amen.
Madonda tumbo hayakuja tu kwa bahati mbaya. Japokuwa shetani leo amekuwa akitumia ugonjwa wa madonda tumbo kuwapiga Wakristo wengi ili na watumishi wengi, lengo wasifunge na kuomba, kwa sababu ukiwa na madonda tumbo utafunga na kuomba.
Sawa. Ndio.
Mimi ilifika wakati siwezi kufunga hata kuomba. Yaani nikifunga hadi ikifika saa 4, saa 4 tu ya asubuhi siwezi kufunga, siwezi kuomba tena.
Unaacha.
Lazima nitafute hata uji angalau kupoza nini? Njaa.
Eh.
Hali ni mbaya mpaka nalala na siwezi hata kuomba.
Ndio.
Ni wa kulala ndani. Ikifika hata saa 6, yaani nikifika hata saa 6 hapo nimejikaza sana. Kwa hiyo ikafika wakati, kwa sababu mnajua mpenzi mtangazaji, kwa wale walifuatilia shuhuda huko, tumetumikia madhabahu za uganga na uchawi.
Ndio. Sawa.
Na nimetoka nilikuwa na majini ya kutosha ambayo ilikuwa yanatutumikisha.
Ndio.
Nimerithi uganga wa babu yangu mzee Katurumula. Sasa na uchawi. Sasa yale mamizimu yote na yale majini yote yalikuwa bado yanatushambulia.
Sawa.
Ni vita kubwa sana ambayo tumepitia. Nitashuhudia huko baada maisha ya wokovu, namna Mungu alivyokuwa anatutetea.
Sawa.
Mpaka wakati mwingine anatufunulia vita iliyoko mbele yetu. Sasa haikuwa rahisi. Msaada pekee ambao nilikuwa nautegemea ulikuwa ni Yesu Kristo peke yake. Ni Yesu Kristo peke yake. Kwa sababu sina hili tena. Hapa mimi na chale kila kona. Nimechanjwa chale kila kona. Kwa sababu sisi tulikuwa ukisikia tu homa kidogo unachanjwa chale.
Sawa.
Ukisikia tu kile chale, kwa sababu baba mwenyewe ni mganga, tunafanya kazi za uganga. Sio wote ni waganga, familia yote ni waganga wa kienyeji. Kwa hiyo ilikuwa chale ni kitu cha kawaida sana.
Sawa.
Kwa hiyo utegemeo langu mimi ilikuwa ni maombi peke yake, na hasa maombi ya kufunga. Mimi sikuficha, bila kufunga huwa nahisi siombi.
Sawa.
Yaani kama sijafunga huwa nahisi sijaomba. Naona kama maombi hata nayoyaomba hayana kibali mbele sana, mbele za Mungu.
Mepesi unaona.
Nahisi yanakuwa ni mepesi sana. Kwa hiyo nguvu ya maombi yangu ni ya kufunga.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa namwambia Mungu, kwa nini umeruhusu mimi nishindwe kufunga na kuomba? Tawezaje kwanza kukutumikia huku siwezi kufunga na kuomba? Japokuwa nilikuwa naombea watu wanapona, Watu wana shida mbalimbali, wenye mapepo yanalipuka yanaondoka, wenye nguvu za giza zinaondoka, lakini mimi na madonda tumbo. Najaribu kuomba, naenda naita watumishi mbalimbali waniombee, lakini hakuna.
Sawa.
Hakuna, sipokei uponyaji.
Mm.
Tatizo liko pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimetembea na hiyo hali mpaka mwaka 2021.
Mm.
Toka mwaka 2018 mpaka mwaka 2021.
Sawa. Na moja. Mm.
Ilifika wakati baadhi ya watumishi wananiambia, hata wa serikali wananiambia, wewe waanza kugawa urithi kwa ndugu zako na mke wako na watoto wako, kwa sababu wewe, kwa sababu unajua ugonjwa wa madonda tumbo umeaminika kwamba ni ugonjwa ambao hauna dawa, hauna tiba.
Mm. Komando bye bye. Mm. Mm.
Wanadanganya tutumie hiki unapoza tu.
Sawa.
Madonda tumbo automatic yakishakushika vizuri, yamkini ukaondoka.
Mm. Yeah.
Na watu wengi wamekufa kwa sababu ya madonda tumbo.
Mm.
Sasa ndio maana wakawa wanasema kwamba ni ugonjwa ambao hauna tiba, wewe ni wakufa tu.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilifika kipindi nilikuwa nimekonda mpaka hata kufunga mkanda huu.
Mm.
Mkanda tu siwezi kufunga.
Sawa.
Natumia kanda za viatu, zile kamba za viatu zile ndio natumia kufunga natumia kuvaa kwenye suruali yangu.
Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini kamba za nani, mkanda wa kawaida siwezi.
Sawa.
Nimekonda, nimeisha.
Okay.
Nimeteseka. Soda tu hii mimi nilikuwa siwezi kunywa.
Mm.
Soda tu hii siwezi kunywa.
Mm.
Dagaa siwezi kula. Ni mtu wa masharti. Nilikuwa naweka bima za maziwa mimi.
Mm.
Kila mwezi lazima waniletee maziwa. Kila mwezi wanakuwa wanaletea kila siku, nalipia kwa mwezi.
Sawa.
Kwa hiyo nimeishi maisha ya mateso sana. Lakini ikafika wakati nikawa namwambia Mungu, hapana. Kwa nini uruhusu tatizo hili? Sasa ilipofika mwaka 2021 ndipo ugonjwa wa madonda tumbo ulipozidi mara mbili zaidi.
Sawa.
Hali ikawa mbaya. Nakumbuka ilikuwa kama mwezi tena kama ule ule mwezi wa 12 ndipo nilipozidiwa.
Mm. Ndio.
Hali ikawa mbaya. Mchungaji mmoja ambaye ndio alikuwa baba yangu wa kiroho wakati huo niko naye kule kijijini mahali fulani, nilipokuwa sasa ndo natumika kule, akawa anakuja kunichukua, anaitwa mchungaji Amon Lutelemla.
Mm. Sawa. Mm.
Akawa anakuja kunibeba ananipeleka hospitali, nachoma sindano lakini hakuna, naharisha damu. Yaani sio kuharisha damu, mpenzi mtangazaji.
Mm.
Unajua bora mtu anaharisha damu kwa sababu anaharisha damu, anaharisha na kinyesi.
Sawa.
Sasa mimi nilikuwa na mwaga damu. Yaani ile damu ile ya chwa. Yaani nikienda nikijisikia kwenda haja na mwaga damu tupu.
Yenyewe tu. Sawa.
Damu tupu.
Mm.
Kwa nikifika kule na mwaga damu tupu. Kwa hiyo ikafika wakati mpaka nikasema, Mungu, kama umeruhusu mimi nife, acha nife.
Mm. Mm.
Kiukweli ilifika wakati mimi nilitumia hadi dawa za kienyeji.
Sawa.
Sio, unanielewa vizuri?
Mm.
Na nataka niongee na mpenzi mtangazaji na mtazamaji anayenisikiliza.
Sawa.
Kuna watu leo wapo makanisani wanatumia dawa za kienyeji, lakini ni kutokujua.
Mm. Mm.
Sio, unanielewa? Na wamekuwa wakisema, mimi mwenyewe nilikuwa baada ya kuokoka nilikuwa nasema, kwani sasa siendi tena kwa mganga au siendi kuchuma dawa kama vile tulikuwa tunaenda kuchuma tukiwa uchi, au tunachinjia kuku chini kwenye mti, kwa sababu kuna miti ambayo kuchimba dawa paka uende na kuku utoe kafara pale ya damu, au uende na mbuzi.
Ndio. Sawa. Mm.
Kuna mti mmoja unaitwa mtakolola. Ule mti nitauzungumza baadaye, pia unahusika kwenye miti ambayo inachanganywa na dawa na mafuta hayo ya mzeituni na kadhalika, ambao wanatumia manabii, nitakuja nizungumze baadaye.
Sawa.
Sasa ule mti ukienda pale, ule mti haujawahi kushusha damu nani jani hata siku moja.
Mhm.
Na ili ukiukuta umeshusha jani, maana yake mpaka uende ukaombe pale chini ya ule mti.
Sawa.
Ukaombe, ukafanye ibada, na uende pale uchinje hata mbuzi au kuku.
Mizimu.
Alafu kisha chinja kesho yake sasa ndio uende mti umekukubalia.
Mm.
Kwa hiyo hata kama umedondosha jani, unachukua lile jani na mizizi yake, maana yake umekukubalia. Lakini kama hujakuta jani limedondoka, kwa sababu ule mti haudondoshagi majani hayo, iwe kiangazi iwe masika, sio rahisi.
Mm.
Kigoma ndo, unajua Kigoma ndo inaongozwa kwa miti ya dawa sana. Kigoma ndo kuna miti mingi sana.
Sawa.
Hiyo miti inapatikana pale Kigoma. Sasa ule mti ukifika pale ukikuta jani limedondoka, ndo unaruhusiwa kuchimba hata mzizi.
Okay, okay.
Unaitwa mtakorora.
Sawa.
Sasa tulikuwa tunaenda kuchinja hata kuku pale. Kuna mti mwingine unaenda unachinjia kuku leo, kama ni usiku au jioni.
Mm. Mm.
Alafu kesho yake ndo unaenda kuchimba nini? Dawa au kuchuma nini? Majani. Na ukiusemesha ule mti unainama.
Sawa.
Ukiwaambia inama ni kuchume, unaitwa inama ni kuchume.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri?
Na wenyewe unainama kweli?
Unainama ule mti kwa sababu unakuwa tayari umeusemesha katika ulimwengu wa nini? Wa giza.
Oro.
Sasa nikawa nasema sasa baada ya kuokoka, kwa sababu mimi nimepita afya.
Mm. Sawa.
Naomba unisikilize vizuri.
Sawa.
Mimi nimepita afya.
Mm.
Kuna five source of medicine.
Kuna vyanzo vitano vya dawa. Dawa hizi za kizungu.
Mm.
Dawa za nini? Za kizungu.
Za kizungu.
Dawa hizi za kizungu 90% zimetengenezwa na mitishamba.
Sawa.
Na huu ni mdahalo ambao mimi baada ya kuokoka nimejaribu kufuatilia sana, nikafanya utafiti. Mimi napenda sana kufanya utafiti.
Ah.
Huwa sipendi kuprove kitu au kufundisha kitu kama sina utafiti nacho, wa kiroho na wa kimwili na wa kitheolojia.
Sawa. Mhm.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kuna vyanzo vitano vya dawa. Tazungumza tu kwa ufupi sana, japo tutapata nafasi pia ya kutoa ushuhuda huo.
Sawa.
Kuna vyanzo vitano vya dawa. Kuna dawa ambazo zinatengenezwa kwa kutumia magome ya miti.
Mhm.
Kuna dawa zinatengenezwa kwa kutumia mizizi, magome ya miti na mizizi. Kuna dawa zinazotumika, zinatengenezwa hizi za kizungu kabisa, zinatengenezwa kwa kutumia majani. Kuna dawa zinazotumika, zinatengenezwa kwa kutumia ubongo wa wanyama, ubongo kabisa na mifupa.
Wanyama.
Sio, umeelewa vizuri?
Mhm. Ndio.
Kuna dawa zinazotumika kwa zinatengenezwa kwa kutumia mti mmoja unaitwa penicillin. Ndio maana ukifuatilia dawa nyingi hizi zilizoko madukani zinaitwa antibiotic.
Sawa. Mm.
Antibiotic zimetengenezwa zote na penicillin. Ni kamea fulani kanaitwa ka penicillin, kanalimwa.
Mm.
Na ukienda India, ukienda China, ukienda Marekani, wana mashamba makubwa sana ya kulima. Hata Australia wana mashamba makubwa sana ya kulima nini?
Mm.
Ya kulima dawa.
Sawa.
Sio, umeelewa vizuri?
Mhm.
Sasa kwa nini dawa za kienyeji Wakristo wanakatazwa na ni haramu?
Sawa.
Yaani mitishamba hii, majani na nini, taenda kuzungumza kwa ufupi kabisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitishamba kwa nini halali, ni haramu kutumika, lakini dawa za kizungu, hiyo ni assignment nilipita pia huko kuweza kutafiti, na namshukuru Mungu kwa sababu kupitia hapa, kupitia assignment hii ya madonda tumbo, Mungu alinifundisha vitu vingi sana.
Sawa. Sawa. Mm. Sawa.
Unajua wokovu si kukaa kwenye kanisani miaka mingi.
Sawa.
Wokovu si kuijua Biblia, kujua kukalili maandiko.
Sawa.
Wokovu sio kuyasoma maandiko yote na kuyaweka kichwani.
Mm.
Wokovu ni kuyajua mapenzi ya Mungu, ni kuijua mipaka ya Kikristo na kujua mapenzi ya Mungu yalivyo.
Amina. Mm.
Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia.
Mm. Amen.
Kumbe ukimjua sana Mungu, kuna kumjua sana Mungu sio kuijua Biblia. Biblia hata walevi wanaweza kuwa nayo kichwani. Anaitwa Paulo, anaitwa Petro, Yohana, lakini ana Biblia. Na ukimwambia andiko lolote amelikalili, lakini bado ni mlevi, bado ni mzinzi, bado ni kahaba, bado ni mchawi, bado ni mshirikina.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe Biblia, kuijua Biblia, nimekuwa nikiwaambia sana watu na wafundisha sana mambo haya kwamba kuijua Biblia ni kuyajua mapenzi ya Mungu aliyokusudia.
Mm. Ndio.
Na ndio maana hapa nimekuja kuwafunulia watu vitu hivi ili watu waweze kuelewa mapenzi ya Mungu yalivyo.
Amen.
Na mwalimu wetu mkubwa, mwalimu wetu mkuu leo tuliye naye ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Tusijidanganye kwamba ni askofu, anaweza akawa ni askofu lakini amepotoka, anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mm.
Anaweza akawa ni mchungaji, akawa ni mtume, akawa ni nabii, akawa ni mwalimu, ni mwinjilisti, lakini bado yuko kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mwalimu wetu mkuu, maana Yesu wakati anaondoka anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ninaondoka, kwenye Yohana 14:26, nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakayewafundisha na kuwaongoza katika kweli yote.
Yeah. Amen.
Kumbe Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu mkuu.
Amen.
Hatuna mwalimu mwingine.
Amina.
Sisi wote ni wanafunzi. Kila tupo leo ni wanafunzi. Hata kama wewe ni askofu unanisikiliza hapo, wewe ni mwanafunzi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haya maswali nimejaribu kuwauliza hata maaskofu baada ya kuokoka juu ya habari ya madawa.
Sawa.
Kila mmoja anakuja na hoja zake.
Mm.
Kila mmoja anakuja na hoja zake. Asikiliza amani ya moyo wako.
Sikiliza amani ya moyo pia.
Usikilize amani ya moyo wako inasema nini? Kwa hiyo maana yake ndio maana leo kuna Wakristo hadi wachungaji wanatumia dawa za kienyeji. Kuna makanisa wapo wanatumia dawa za kienyeji.
Hiyo hapo eh? Eh.
Anachemsha majani, anapika, anakunywa. Sasa eti sikiliza amani ya moyo wako, kwani nimeenda kwa mganga bana? Sasa nataka hicho kipengele naomba nikiweke hapo kidogo ili watu waweze kuelewa vizuri.
Sawa. Amen.
Kwa sababu mimi pia nilikuwa na mtazamo wa namna hiyo.
Mm.
Mpaka nilikuwa nabishana na baadhi ya watumishi wa Mungu. Nasema kwani dawa ukiichuma tu hii dawa umeenda tu ukasema kwa jina la Yesu mti.
Mm.
Watu wengine wenzetu wa Sabato, sijapiga dini, nasema tu wenzetu wa Sabato, kwani wanafundisha habari hizi kwamba kutumia majani ya miti ni kitu cha kawaida. Tena wanakuambia mti ni moja ya miti ambayo ipo kando kando ya mto Hiddekel.
Mhm. Mm.
Kwamba ni majani yenye uponyaji, majani yenye uzima.
Mm.
Sawa, wanafundisha vitu kama hivi. Lakini ni mitazamo ambayo tunatakiwa tuielewe vizuri.
Amina.
Biblia tusiitafsiri kimwili, tuitafsiri kiroho.
Amina.
Biblia inaweza imetamka miti hata Agano Jipya, lakini mti uliozungumzwa pale ni nani? Mti uliozungumzwa pale ni Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana anasema mimi ni mzabibu. Mimi ndimi mzabibu mwema na Baba yangu ndiye mkulima. Kumbe mzabibu ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Sasa hapa nilikuwa nataka niweke sawa hapo kwenye kipengele hichi cha Mungu alivyonipeleka habari ya mitishamba.
Amina. Sawa.
Ilifika wakati mimi mwenyewe nikawa nachuma na chuma madawa haya. Naenda kwa jina la Yesu nachukua mwarobaini.
Unatumia.
Nasema sasa wameniambia mwarobaini unatibu madonda tumbo. Nachuma kwa jina la Yesu napika, mke wangu nichemshie hii. Mradi siendi kwa mganga sifanyi nini, lakini niko kanisani na nahubiri Injili. Niko kanisani na ni mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Na ni mwinjilisti hapo unaniona, ni mwinjilisti wa jimbo na nimepanda mpaka ngazi ya kanda.
Sawa. Hiyo ni kimya kimya nyumbani.
Kimya kimya nyumbani. Naambia sasa nichemshie tu hii hapa ninywe. Kwani shida nini? Sijaenda kwa mganga, sijaenda wapi? Hii ni miti aliumba Mungu.
Sawa.
Alafu isitoshe kwenye miti shamba, kwenye madawa ya kizungu ndio inatumika kutengeneza hii na nimefundishwa hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa natumia, nikawa nachukua marovera natumia, nachukua na baadhi ya miti natumia, lakini wakati fulani Roho Mtakatifu akawa ananihoji ndani. Nasikia ndani naulizwa na Roho Mtakatifu, kama wewe unaenda kuchuma miti shamba hii, majani porini, unabebelea unaleta nyumbani, wakati unachuma yale majani, je, huyu ambaye hajaokoka au ni mganga wa kienyeji akikuona wewe unachuma hayo majani unapeleka nyumbani kutumia, je, atakutofautishaje wewe na yeye? Kati ya wewe unayechuma hayo majani na yeye, sio? Umeelewa vizuri?
Mtakuwa na tofauti gani?
Utakuwa na tofauti gani? Kwa sababu yeye mwenyewe anaenda porini kuchuma majani, sio?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sasa nikawa nasikia ndani kuhukumiwa, Roho Mtakatifu ananihukumu, nasema lakini kama hivi vitu ni vya kawaida, lakini mbona nasikia ndani kwamba hiki kitu sio sawa sawa? Kwa sababu sisi tunatakiwa kuishi kwa kumtegemea pia Roho Mtakatifu, kama nilivyosema ni mwalimu wetu mkuu.
Amina.
Ikafika wakati nikawa namwambia mke wangu, lakini inaonekana hivi tunavyofanya hivi sio sahihi. Mbona nasikia amani ya moyoni imepotea na Roho Mtakatifu ananikatalia kabisa. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Na ilifika wakati nikawa najihoji, nitaendaje kumhubiri mganga wa kienyeji kwamba acha uganga, na wakati mimi mwenyewe na miti shamba kama ile ile alionayo ndani na ile ile ambayo tulikuwa tunatumia kule kwenye uganga na uchawi.
Unayo nyumbani.
Wakati mwingine hata ndugu zangu wakija wale ambao hawajaokoka wanaona madawa pale ya majani, wanaona kumbe huyu mtu hajaokoka. Kwa sababu kigezo cha wokovu ni kumtegemea Yesu peke yake 100%.
100%.
Kwa hiyo ikafika wakati sasa mimi nikawa sijaelewa, ila nikaacha kuvitumia. Nikasema mke wangu, sitaki kutumia tena hizi dawa. Sasa ndo hapo nakoelekea kwamba mwaka 2021 nilipozidiwa hali imekuwa mbaya zaidi.
Sawa.
Nimepelekwa hospitali imeshindikana.
Ndio.
Mpaka madaktari wananiambia huu ugonjwa wa madonda tumbo hauwezekani tena. Wewe inabidi uende Bugando, pale hospitali ya Bugando Mwanza.
Sawa. Sawa.
Nikapewa rufaa, naenda Bugando, ninaarisha damu, nimekonda sana. Nimefika pale Mwanza, nikafika kwa mjomba wangu. Mjomba wangu akaniambia ni bora uende, ni kweli uende Bugando, lakini nikasema mjomba, kwa hali nilionayo ni mbaya sana. Naomba unipeleke Aga Khan Mwanza.
Sawa.
Nani? Hospitali ya Aga Khan ambayo iko pale pale Mwanza, ya private, angalau nipate matibabu ya haraka kwa sababu hali yangu ilikuwa sio mbaya.
Sawa. Mbaya.
Mimi siwezi kukaa kwenye foreni. Kwa hiyo nikapelekwa pale Aga Khan.
Sawa.
Nimefika pale Aga Khan wakasema hatukuwezi kwa sababu inaonekana utumbo wote umeshatoboka toboka.
Toboka.
Sasa nitaenda nimalizie hii ajenda ya dawa za kienyeji na za kizungu. Nisimwache mtu nje ya panda.
Sawa.
Anaweza akaathirika na asielewe, kwa sababu ni wengi sana makanisani wanatumia dawa hizi za kienyeji.
Sawa.
Aha. Sasa pale Aga Khan wakaniambia nenda tu Bugando. Nikamwambia mjomba, kama Mungu ameruhusu nife, hakika nitakufa.
Sawa.
Hata nifanyeje nitakufa tu. Hata kama utakuwa madaktari bingwa wapo nitakufa. Na kama Mungu ameruhusu nipone, nitapona. Nikamwambia mjomba, sasa mimi nimeamua kwa imani nilionayo, kwa sababu namjua Yesu aliyoniokoa. Hajaniokoa mimi nife na madonda tumbo.
Sawa.
Kwanza aliniokoa nimtumikie, nihubiri injili kwa mataifa yote. Haiwezekani aruhusu nife na madonda tumbo. Nikamwambia mjomba, huyu mjomba wangu sasa hivi ni marehemu, ndo tumemzika juzi juzi kama tulivyoongea kipindi fulani.
Sawa. Okay, sawa.
Ya, nikasema nilikuwa nakuja kwenye msiba pale Mwanza, amefariki juzi juzi.
Sawa. Sawa, sawa.
Nikamwambia mjomba, hapana. Mimi naomba unipeleke nyumbani. Naomba niende nyumbani na baada ya hapo ninarudi kwangu na ninarudi nyumbani kwetu Kigoma. Ni heri nikafia wapi? Kigoma. Kama Mungu ameruhusu nife, naenda kuacha kazi. Kipindi hicho sasa nimeajiriwa na serikali.
Sawa.
Naenda kuacha nini?
Kazi.
Kazi. Naenda kuacha kazi kabisa. Nikasema naacha kazi.
Haiwezekani mimi nife. Kwanza ninateseka. Kwanza hata hii kazi sioni hata faida yake. Kazi nafanyaje kazi ya serikali mtu nateseka? Kwanza pesa yote inaishia kwa hospitalini. Mimi nilikuwa kila wiki lazima niende hospitali.
Kwenye Sawa.
Yaani nikikaa wiki moja sijazidiwa hali ijawa mbaya. Tumbo lilikuwa likiunguruma, mtumishi wa Mungu, mpaka ukiwa hata kule kilomita hata ngapi, mtu anasikia.
Unasikia?
Mita hata 20, mtu anasikia. Tumbo linaunguruma mpaka naogopa kukaa karibu na watu.
Sawa.
Unasikia yaani muda wote tumbo linaunguruma. Nilikuwa kipindi fulani nikihubiri kanisani, nikifika kanisani hivi naanza kutoa ushuhuda kwanza, namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya tatizo la madonda tumbo leo, angalau hii wiki hii nimepata nafuu. Kidogo nina nafuu wiki hii. Naanza kumshukuru Mungu. Lakini nahubiri watu waokoke na nawaambia kwamba Yesu anaponya magonjwa yote. Yaani hicho ndio kilikuwa kinaniuma sana. Hivi inawezekanaje mimi nihubiri kwamba Yesu ni mponyaji na wakati mimi naumwa madonda tumbo?
Sawa.
Kumbe nikahisi kwamba ikafika wakati mpaka nikawa nasema kumbe wewe Yesu, yamkini kuna magonjwa ambayo unaweza kuyaponya na kuna magonjwa ambayo huwezi kuyaponya.
Kuyaponya.
Kama umeshindwa kuniponya madonda tumbo, kumbe inawezekana madonda tumbo kuna wakati yanakushinda. Labda kuna baadhi ya magonjwa tu ndio unaweza kuyaponya.
Sawa.
Lakini inawezekanaje mimi nahubiri madhabahuni watu wamwamini Yesu Kristo kwamba anaponya magonjwa yote na wakati mimi bado ni madonda tumbo? Alafu nahubiri wengine ninawawekea mikono wanafunguliwa. Nikamwambia Mungu haiwezekani. Kwa hiyo ndio ikawa inazidi kunipa ujasiri kwamba haiwezekani Mungu ruhusu mimi niugue madonda tumbo. Sasa mjomba akasema basi sawa, haina shida, lakini ngoja nikusaidie kitu kimoja. Mjomba ndo ananiambia. Alikuwa na mtoto wake, alikuwa anasoma shule ya boarding.
Sawa.
Akasema kuna mtoto wangu Nora anasoma shule ya boarding. Naye pia alisumbuliwa na vidonda tumbo. Nikawa amesumbuka kwa muda mrefu. Nikawa nimeenda hapo Mwanza Makoroboi, nimenunua dawa. Kuna dawa zile za Kichina, wanaita dawa za Kichina. Naomba niwape tahadhari pia wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Watu wengi wamekuwa wakiambiwa hizi dawa ni za Kichina, dawa za Kichina. Leo ndio imekuja imetembea sana hii.
Sawa.
Ina trend sana mitandaoni. Dawa za Kichina, dawa za Kichina zinapunguza pressure, sijui madonda tumbo, sijui kisukari na nini. Niseme tu ni kwamba huu ni mpango tu ambao wametengeneza ili watu wengi wasijue kama ni dawa za kienyeji. Hizi sio dawa za Kichina, ni dawa za kienyeji.
Sawa.
Kwa sababu ni dawa ambazo zinatengenezwa na miti ya asili kabisa, kwa maelekezo kabisa ambayo nitaenda kuzungumza baadaye, utanikumbusha.
Kwa maelekezo ya mizimu. Sawa.
Unajua watu wengi wamekuwa wakisema huyu mtumishi amekuwa akisema wakati nashuhudia huko nyuma. Mtumishi amekuwa akisema kwamba nitasema baadaye, nitasema baadaye. Davista mkumbushe. Sasa naomba wewe unanikumbusha.
Ngoja niwe naandika. Ngoja niwe naandika.
Amina. Wewe unanikumbusha.
Sawa.
Kuna hilo la dawa hizi, nataka niliweke vizuri hapo baadaye ili watu waweze kulielewa. Hizi dawa sio za Kichina.
Sawa.
Tunaposema dawa za Kichina hizi ni dawa za kienyeji kabisa na ni hatari sana hata kwa Kristo.
Sawa.
Hasa kwa Kristo. Na zimewaharibu watu kiroho. Roho Mtakatifu hawezi akakaa kwa mtu ambaye anatumia dawa za kienyeji. Na nitaelezea dawa za kienyeji kwa nini haramu kwa Mkristo.
Sawa.
Kwa nini ni haramu kwa Mkristo aliyeokoka? Lakini kwa nini dawa za kizungu za madukani ni halali kutumika na hazipigwi marufuku?
Sawa. Sawa.
Lakini japokuwa zinatumika kwa zimetengenezwa na miti shamba.
Shamba.
Nitaenda kuzungumzia chanzo ni vyanzo vyake vinatokana na nini. Kwa hiyo nitaenda kuzungumza hapo baadaye.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo akasema kwamba ametumia dawa ile ya Kichina imemsaidia sana mpaka amerudi shuleni. Nikasema basi naomba mnipeleke. Kwa hiyo kesho yake asubuhi binamu yangu mmoja ndo akanipeleka. Tukaenda paka pale. Wakati huo na hali mbaya, ninatumia maziwa kidogo ndo anajaribu kutuliza maumivu ya tumbo.
Tuliza.
Nikaenda pale tukafika. Kilichonishangaza mpenzi mtangazaji ni kukuta anakonipeleka ni kwenye duka la Kiarabu.
Kisuna. Duka la Kisuna.
Maduka ya Kiswahili. Ambao ndio naenda kuzungumzia hapa vitu ambavyo vinatengenezwa juu ya habari ya mafuta na maji na ni mafuta hayo ya upako ambao wanaita ni mafuta ya mzeituni, ambao ni mafuta ya upako wanaita kina mitume na manabii kina Mwamposa na wengine.
Sawa.
Sasa maduka ya Kisuna haya, tunaposema duka la Kisuna ni duka la vifaa tiba vya asili hasa hasa vya Kiarabu. Sasa aliponipeleka akaniambia hapa ndo linapatikana hizo dawa, ndio aliponunua nani baba. Nikashtuka nikamwambia wewe mbina, hapa ndo unipeleke kwenye duka? Kwa sababu mimi usiku ule nilimuuliza anko ni Mpentekoste kabisa, anasali kanisa Pentekoste, marehemu na familia yake yote ni Pentekoste.
Sawa. Sawa.
Sasa nikamuuliza anko, lakini hizo dawa unazonipeleka, hizo dawa naweza kununua ni dawa za kawaida kabisa hizi za kizungu au ni dawa za kienyeji? Akanambia ni dawa za Kichina, wala hazina madhara kabisa, Wakristo wananunua wanatumia, wala hazina shida yoyote. Nikamwambia basi haina shida. Kwa Kwa hiyo aliponipeleka pale ndio nikashtuka, nikamwambia bina hapana. Duka la Kiarabu tangu lini? Mimi nimekaa imani ya Kiislamu. Hakunaga duka kwenye duka la Kiarabu hakunaga dawa ya kawaida. Hakunaga dawa ambayo ni halali kwa Mkristo kuitumia, kwa sababu dawa zote zimevuviwa na nguvu za giza.
Haipo.
Dawa zote zimesomewa na visomo na matamko. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Na zimetokana na mitishamba.
Sawa.
Na zingine zimechimbwa kwa masharti ya kiganga kabisa, za kuchinjia kafara na damu. Nikasema hapana, hapa hamna. Akaniambia ile yenyewe wanaiuza tu, lakini wao wanauza madawa ya kisuna na nini, lakini na wenyewe wanaiuza tu, japokuwa na wengine wanauzaga tu huko, lakini nao wanauza tu, wanauzaga na vitu vingine hawajatengeneza wao, yani kama package, kama kiwanda.
Kwamba hawajatengeneza wao lakini wanauza.
Nikasema sawa, hebu ngoja tuangalie. Tukafika pale, nikamwambia jamani, naombeni dawa inatibu madonda tumbo na nini. Wakanipa ile chupa. Nikashtuka sasa kuona ile chupa. Ngoja siku moja nitaenda Mwanza nitaileta.
Sawa.
Ya, kwa sababu nilikuja baadaye vikachoma. Roho Mtakatifu aliagiza kabisa. Kwa hiyo mbele itakuja ni. Kwa hiyo nikaja wakanipa ile chupa. Ile chupa nilipoitazama, hapa imeorodheshwa kwenye ile chupa ile imeorodheshwa aina za magonjwa ambayo inatibu ile dawa. Zaidi ya magonjwa 21. Kisukari, pressure, kusafisha figo, madonda tumbo, nini nini, mambo mengi, miguu kuwaka moto na kadhalika kadhalika. Alafu amesema kwamba imechanganywa ni asali na vitunguu swaumu, ndani yake sio kuna pilipili manga sio nini. Sasa umechanganya mle. Sasa nilipogeuza huku nyuma tena nikaona kuna kajani kamechorwa pale.
Sawa.
Nikamuuliza yule muuzaji, alikuwa ni ustadhi mmoja pale, amevaa kibaragashia. Nikamuuliza hivi hii dawa kwa nini kuna jani hili? Hiyo ni nembo tu na nini, lakini humu ndani kuna mchanganyiko. Sasa akashtukia, anajua huyu hawa ni walokole hawa. Unajua walokole ndo hawapendagi dawa za kienyeji.
Yeah.
Hawatumii dawa za kienyeji.
Sawa.
Akasema hivi ni mchanganyiko tu wa vyakula, hii ni tibalishe. Unajua wengi wamekuwa wakidanganywa pia kwamba hii ni tibalishe.
Lishe.
Ni tibalishe tu, imechanganywa mle asali na nini. Nikasema haina shida. Unatumiaje? Akaniambia unatumia kizibo hiki kimoja kutwa mara tatu, na dozi yake ni chupa tatu. Kwa hiyo nikanunua kwanza mbili, nikamwambia nipeni mbili kwanza ili nione kwamba je nitapata nafuu.
Uone kwanza.
Sio, unanielewa mpenzi mtangazaji?
Sawa.
Sasa nikachukua kizibo kimoja nikajaribu kula hivi. Mimi simetumia dawa za kienyeji nyumbani kwetu ndio ilikuwa intake.
Yeah.
Kama ulishuhudia yule mzigo wa madawa ya kienyeji, na mwingine tuliuchoma kule Kaliwa, na mwingine tukateketeza hapo kanisani.
Sawa.
Tulikuwa sisi madawa ya kienyeji ndio mahali pake, kwa sababu tulikuwa na sufuria moja kubwa sisi ambao ni la dawa za kienyeji. Tunaenda kuchuma kila aina ya miti, tunakusanya mchanganyiko ule wa miti shamba, tunachanganya.
Sawa.
Sasa ule mchanganyiko tunaupika, tukiupika tunaweka pale.
Sawa.
Kwa hiyo mtu ukisikia tu hata tumbo unaenda kuchukua, unachota. Mchungu kweli kweli ile dawa. Unakunywa hadi umefumba macho. Ndio ilikuwa tiba yetu, lakini tulikuwa tunateseka na tumbo kila siku.
Sawa.
Japo tunatumia ile dawa, lakini tumbo lilikuwa halituachi. Kama nilishuhudia huko nyuma.
Hakuna kupona, unatuliza tu.
Kama nilivyoshuhudia huko nyuma, nilikuwa nateswa na tumbo na kichwa miaka na miaka.
Yeah.
Kumbe ni mizimu ya nini? Ya ukoo ambayo ilikuwa inanitesa bado mtoto mdogo niliorithisha.
Sawa.
Sasa nilipokunywa ile dawa, kwa sababu naelewa ladha ya dawa karibia zote, nikasikia dawa mle ndani kuna mitishamba.